Harmonize amezidi kuendelea kuingia kwenye trending baada ya kumjibu aliyekuwa mpenzi wake, kwa sasa tunaweza tukasema ni ex wake, kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Tunafahamu kwamba upinzani ambao umekuwa ukiendelea, masuala tofauti tofauti yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa ni mengi sana, na kwa sasa amekuwa akizungumziwa sana Konde Gang huyu ambaye amekuwa akijiita hivyo kwa sasa. Tunakumbuka kwamba wakati siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, Wolper aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuandika baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanamhusu Harmonize, na akaweza kuposti moja kati ya clip ambayo Harmonize aliwahi kufanya interview pale Times FM, na swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na msanii ambaye kwa sasa ana pesa nyingi sana, na Harmonize kwa jibu lake alisema kwamba ni Harmonize. Nafikiri utakuwa unakumbuka hiyo interview ambayo aliweza kuifanya Harmonize. Sasa Wolper aliweza kutumia ukurasa wake huo wa Instagram na kuiposti hiyo interview, lakini maneno ambayo aliweza kuyaandika ndio maneno ambayo yamesababisha huenda Harmonize aweze pia kuposti kwenye Insta story yake kile ambacho ameweza kukiposti, na wengi wametafsiri kwamba Harmonize ameweza kumjibu kwa staili hiyo Wolper ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Sasa Wolper akawa amesema kwamba akawa amemuwishi kwanza Diamond Platnumz kwa siku yake ya kuzaliwa na kumsifia kwa mengi zaidi ambayo tunafahamu watu wengi wamekuwa wakimsifia sana Diamond Platnumz, na ni kwa sababu anafanya vizuri na kwenye karia yake kuna mambo mengi sana ameendelea kuyafanya na bado anaendelea kufanya vizuri sana kwenye industry hii ya muziki. Lakini kitu ambacho aliweza kukiandika ni kuhusiana na usaliti, na akaweza kuongea maneno ambayo yanaonyesha wazi kabisa anamaanisha kile ambacho alikuwa anakimaanisha, kwa sababu hata hiyo interview ambayo aliweza kuiweka ni ya Harmonize. Kwa hiyo akawa anaongea design kama Harmonize ni msaliti na vitu kama hivyo, so aweze kuachana nao, aendelee kupiga kazi na mambo mengine kama hayo ambayo yamekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na hatukuona jibu lolote kutoka kwa Harmonize kwa kipindi hiko, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram kile ambacho ameweza kukiposti kimeweza kutafsiriwa kwamba Harmonize ameweza kumjibu mwanadada huyu Wolper kutokana na kile ambacho aliweza kukiongea kwamba Harmonize ni msaliti na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Harmonize kuweza kutoka kule Zenji kwenye mkutano wa kampeni za ugombea wa uraisi, tumeona shangwe ambayo aliweza kuondoka nalo, na pia tumeona jinsi ambavyo watu wameweza kuzikompare zile clip mbili ambazo zimeendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana ni nani ambaye aliweza kuondoka na nyomi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu hawa ndio wamekuwa wakishindanishwa sana kwa sasa. Harmonize bwana akaweza kuweka kwenye Insta story yake, akaweka mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiweka ni kuhusiana na hiyo caption ambayo huenda aliweza kuiandika Wolper, na Harmonize ameweza kuandika tu neno fupi sana, ameandika kwamba thanks God, akaweka na emoji ya kumshukuru Mungu. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize, na wengi wameweza kuzungumza labda huenda kutokana na baraka ambazo ameendelea kuzipata na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kumnyokea kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya. Tumeona kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye lazima tu utamzungumzia, na mbali ya kumzungumzia pia ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa sana midomoni kwa mashabiki wengi kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya, na hii pia ni blessing sana kwa sababu kuna wasanii wengi sana nchini Tanzania, lakini kuwa miongoni mwa wasanii ambao huenda kila mara unazungumziwa inakuwa ni jambo ambalo kiukweli linakupa nguvu na moyo wa kufanya kazi kwa bidii. Mbali na kwamba Harmonize aliweza kumposti kwa mara nyingine tena Wolper na kuandika caption ambayo ilikuwa inaashiria kama hawana bifu yoyote, na kwamba hata kile ambacho aliwahi kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yaliwahi kutokea nyuma yalikuwa yashapita na tunaendelea na yajayo, lakini Wolper anaonekana alitumia fursa hiyo kuweza kuandika caption ambayo kiukweli iliweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wakajaribu kuzungumza katika upande wa pili, na kila mmoja akazungumza la kwake kuhusiana na Harmonize kwamba huenda kweli Harmonize ni msaliti na vitu kama hivyo. Lakini all in all, kama msemo wa Baba Levo, watu wanasema kwamba kuna maisha ambayo inabidi yaendelee, kwa sababu ikiwa Harmonize alifanya maamuzi kama hayo, huenda kwa upande mwingine yakawa ni usaliti, lakini kwa upande mwingine akawa ni jambo ambalo kiukweli linamfanya yeye aendelee kufikia zile level ambazo anaendelea kuzitamani. Sijui una maoni gani kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na Harmonize pamoja na Wolper ambao wamekuwa ni kila mara kunakuwa kuna majibizano ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nataka tu niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, alafu then ukisubscribe na ukalike utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza wa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila.
So lakini Nadhani watu walipokea hivyo pia. Baadhi, najua kuna baadhi ya watu walipokea vibaya, let's say nikaonekana let's say nazungumza kitu for some reasons, lakini nashukuru kwa kuwa yeye mwenyewe alielewa kwamba mimi nimetoa kama maoni. That means a lot to me na yes, of course ilikuwa ni maoni tu.
Okay.
Yeah.
Dakika chache kupitia ukurasa wako wa Instagram umeonekana kuunga mkono tamasha la Nifuate ambalo limeandaliwa na Samatta pamoja na Alikiba. Watu wengi wanaamini kwamba Harmonize hayuko sawa na Alikiba, lakini uko poa na Samatta kwa sababu tumesha kuona ukiwa unapiga ile picha na nini na nini. Nataka tu kufahamu kitu gani ambacho kimekuhamasisha zaidi mwaka huu uweze kusupport tamasha la Nifuate kwa sababu alijaanza mwaka huu.
Kwanza kabisa mi ni shabiki wa mpira and I love football and ilikuwa ni career yangu kabisa by profession, na nilikuwa naamini siku moja ndoto zangu zitatimia, nitafikia ndoto zangu katika mpira, lakini ikafika wakati nikaona kabisa kwamba I can't do it kwa sababu huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. So nimebaki kuwa shabiki, lakini pia ninavyokuwa na free time naenda kucheza mpira pia, kwa sababu anasaidia fitness, lakini pia nikiwa nacheza na enjoy, yani na nafanya kile kitu ambacho nakipenda. Lakini pia mi ni mtu mwepesi sana kwenye mambo ya kijamii. Na swala lote la kijamii nikiwa nacho, bro, huwezi kuamini, mimi naweza nikaa na milioni nikatoa 800,000 nikabaki na 200,000. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu kama amepanga ipo nitaipata tu, ila ni swala ambalo nalifanya la kijamii, halimchukizi Mwenyezi Mungu, halimkwazi mtu, bali linawapa manufaa tu na kuwaburudisha. Kikweli mimi huwa nafurahi sana. So ukizingatia hiyo situation ni kuna swala la burudani, lakini pia kuna swala la kijamii. So kama binadamu wa kawaida, hata nikifa kesho, kesho kutwa, Mwenyezi Mungu anaweza akaniuliza kwamba tulikupa nafasi ukawa ni baadhi ya wanadamu ambao wanazingatiwa, wenyewe wanasemaga influencer, ulitumiaje hiyo nafasi kusaidia watu wengine? Umeona? So mimi naamini kuposti kwangu pale, mtu anaweza akatoa 5,000, 10,000, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa karma, si kwa ujanja wangu. Mwenyezi Mungu amewapa karma ya kunizingatia mimi kile ninachozungumza. Wakaenda pale uwanjani wakanunua ticket wakaingia. So watakapoingia pale, ile pesa inaenda kutumika kuwasaidia watu wenye uhitaji. So mimi nitakuwa nimetekeleza wajibu wangu kama binadamu ambaye Mwenyezi Mungu amenichagua na kunipa priority katika jamii. So that's all. Hizo zingine ni siasa tu bro. Me, I have no problem with anyone. Yani mimi nilivyo, mimi ninachoamini kitu kimoja.
Nice.
The fun thing is Tanzania tuna vitu vingi sana ambavyo hatujaviachieve bado. Hamna Mtanzania yote ambaye amekuwa nominated Grammy Award. Hakuna. Umeona? Hamna Mtanzania yote ambaye amefanya let's say show kubwa let's say nje aka pull up tu watu kuanzia 2,000 na kuendelea. Let's say, I mean kuanzia Europe, Africa we do that. Unaweza kaenda wapi South Sudan tunafanya hivyo, lakini nje hakuna. So which is we have a long way to go. And mimi nikianza kwetu kuwa nianze kufikiria sipo sawa na mtu fulani bro. I don't have that time. Mimi na respect kila mtu ambaye yupo kwenye mziki na ambaye hayupo katika mziki, and mimi na huwa nafanya kile ambacho nachokipenda, sifanyi kwa kumfurahisha mtu, nafanya kwa mimi, lakini pia la ziada kabisa, wa ziada kabisa namzingatia ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu naamini tunaishi tu mara moja na hii dunia sio makazi ya